Tanzania, asalamu alaikum Dar es Salaam, popote pale ulipo, sogea hapa tuzungumze ya kimichezo na burudani. Na ripoti kutokea hapa mitaa ya Kaburi Moja stesheni, na mimi mbele yangu niko na Chief Kizenga, tunakwenda kuyazungumza ya kimichezo na burudani. Ndugu yangu, heri.
Heri kabisa.
Uzima upo lakini?
Alhamdulillah, kikubwa ninapumua kama hivi, na ambao Mwenyezi Mungu amewachukua kwenye upande wa kimichezo awapunguzie adhabu ya kaburi, maisha mengine yaendelee.
E bwana, nianzie hapa bwana, kabla sijataka kwenda mbali zaidi. Young Africans wametambulisha kocha rasmi Manqoba Ngidi. Kocha mpya wa klabu ya soka Young Africans huyu hapo. Mtamkie kwanza hilo jina pia.
Manqoba Nkisi. Hilo ndio kidogo naweza likatamka vizuri. Kwa sisi
Yaani kocha wa Young Africans anaitwa Ngisi.
Mimi kutokana na mimi mtu wa Uswahilini, sio mtu wa Pwani. Mimi nitamuita Manqoba Nyampala tu. Huko maisha mengine yaendelee, sababu asili yake naona ananyoa vipara hivi. Hayo majina sasa kwanza mpaka tuanze kutoboana ulimi ni kitu ambacho kizuri. Ni upongeze sana uongozi wangu wa Yanga kuweza kutuletea kocha. Kwanza siku zote before, baada ya kuondoka Pedro Gonzalez, waliobakia wote walikuwa wamekaimu. Nadhani pale uongozi wangu baada ya kuondoka Pedro wakaamua sasa kuanza kufanya mchakato wa kumtafuta kocha haraka. Nina imani kocha huyu amesaini tokea dirisha dogo. Kocha huyu nina imani amesaini tokea dirisha dogo. Kwa nadhani sasa kuelekea dirisha kubwa hili ilikuwa ni muda tu kwenda kumtambulisha. Kwa hiyo niwapongeze uongozi wangu kupitia Engineer Hersi. Kikubwa sisi kama wanayanga tunakukaribisha. Ila sina maneno mengi. Nataka nikuone kwenye ngao ya hisani tunampasuaje mnyama hapa, ndo nitapata majibu wewe ni kocha wa aina gani na mifumo yako itakuwa ya design gani. Tusimpambe sana, tusianze sana kumtoa mchezoni, kwa sababu ili aweze kuwa kocha bora lazima klabu yetu iweze kumsajilia wachezaji wenye viwango ambao wanaweza kuipambania klabu yetu nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Kikosi kipana ndio kitafanya huyu kocha Krismasi apite na mpaka msimu tumalize naye. Lakini kikosi kikiwa kama cha msimu uliopita kile cha unga unga mwana, oho, tutaanza kuanza kusemana maneno kila muda, kunyoshiana vidole, wachambuzi kuanza kugombana nao sisi. Maana ikitokea eka nyingi zilizokuwepo hapa, tukiona mtu anasema klabu yetu, sisi kama influencer wa Yanga tunakuja mbele tunaanza kugombana naye. Sasa mpango wa kwanza kutafuta bifu na wachambuzi hatuhitaji. Nina imani uongozi wangu kutokana na msimu uliopita tuliokuwa tumeafikia, wameyaona. Wachezaji wengi walifeli katika mifumo ya hapa na pale, ila msimu huu ambazo kwa taswira nayoiona tunakwenda kusajili kikosi kipana chenye uwezo na kinakwenda kutoa tafu kubwa sana pale Afrika. Maana sasa hivi tunasajili kikosi cha klabu bingwa, ligi ya ndani si mpinzani hatuna. Hilo nadhani kila mmoja anafahamu.
Bwana, tuzungumze hili hapa kuhusiana na hapo hapo kwenye sajili kwa upande wa Young Africans. Ziko sajili nyingi zinahusishwa na wachezaji mbalimbali kujiunga na vilabu vya soka hapa nchini Tanzania ikiwemo Young Africans. Wanasemekana ya kwamba baadhi ya nyota mbalimbali wako kwenye urejeo wa kurejea kikosi cha Young Africans akiongozwa na Stephane Aziz Ki. Inaonyesha ya kwamba yuko tayari nyumbani. Mko tayari kumpokea shemeji?
Sasa ikiwa Simba wameweza kumpokea Chama, kwa nini sisi tusimpokee Aziz Ki? Maana Chama huyo kajitutumua we mpaka Simba kaifikisha hapa ilipofika. Kwa hiyo na mimi nina imani Stephane Aziz Ki muda wake sasa wa kuanza kuja kuwafundisha kazi makipa kwa yale mashuti yake. Mimi binafsi na kwa niaba ya wanachama na mashabiki wote wa Yanga, ukimuuliza mtu yoyote vipi Aziz Ki arudi, ukimsikia mtu anakwambia hapana, kichwani mwake huyo kutakuwa kumejaa wadudu. Ukiangalia tokea aondoke Stephane Aziz Ki na baadhi ya wachezaji wengi kwenye klabu yetu ya Yanga, kuna emotion fulani imepungua, kuna baadhi ya vitu haviendi sawa. Sasa hivi zikitokea faulo mbalimbali tunaanza kuwaza anapiga nani pale, anapiga nani? Mwisho Mungu si Asumani akatuletea Allan Okello. Kwa nadhani sasa Stephane Aziz Ki ikitokea kama atarejea kwenye viunga vya Jangwani, sisi mashabiki pamoja na viongozi wote wa matawi na wanayanga wote tutampokea kwa shangwe na vigelegele. Ni mchezaji ambaye ni superstar, ana uwezo mkubwa, na pili ni shemeji yetu. Tunahitaji Hamisa Mobetto ajitahidi sana kujiachia, tupate mbegu moja kutoka Burkina Faso. Aache kubanabana, abebe mimba sasa hivi bwana.
Bwana James Akaminko pamoja na Idi Selemani Nado ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa sana kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Mko tayari kuwapokea?
Sisi kama wanayanga kazi yetu ni kusapoti jitihada za viongozi wetu. Ikitokea Engineer Hersi akatuletea hata Loemba akasema huyu wa kwenu mchukueni, anakuja kucheza kwenye klabu yenu, hata alete Loemba, amlete Libasse Gwe, Bwana huyu mimi nimeona anafaa kuichezea klabu ya Yanga kutokana na matakwa ya kocha wenu. Sisi mashabiki kazi yetu ni kupokea na kusapoti. Kazi ya mshabiki sio kusema huyu hapana, huyu vipi. Ukiambiwa wewe mlete mchezaji afu wewe mnamlipa asubuhi, mchana, jioni, unaweza kufanya hilo tukio? Tuache mambo ya kuanza kuchambua. Haiwezekani leo hii uje kumfundisha eti Pacome jinsi ya kufunga mpira. Bado nakaga sana majukwaani. Pacome angepiga hivi. Vitu ambavyo nonsense. Kwa hiyo sisi kama mashabiki, mchezaji yoyote atakayeona engineer anamleta Yanga na anafaa kucheza kwenye klabu yetu, sisi kama mashabiki tutampokea kwa mikono miwili. Hatuna uwezo wa kupinga. Huyu kajaje, huyu kafanya nini? Mpango huo sasa hivi sisi hatuna. Sisi kazi yetu ni kushangilia timu yetu na kuikosoa timu yote pinzani na kuizomea uwanjani inapokutana na timu yetu. Kazi yetu ni kusapoti, na sisi kama mashabiki na wanachama tuwe tumeweza kufanya jambo kwa ajili ya klabu yetu. Kwa hiyo watakachokiamua uongozi, watakayemleta yoyote tunampokea kwa mikono miwili. Hata ukiwa wewe kuja kwetu tunakupokea pia.
Bwana, vipi bwana, tarehe 12 ni dhahiri mnakwenda kucheza miongoni mwa michuano mikubwa sana hapa kwenye ardhi ya Tanzania, nikiwa na maana ya kombe la ngao ya jamii, na mnakwenda kucheza dhidi ya Simba Sports Club. Simba wanawatamani kweli kweli, na kila miongoni nikimuuliza shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club ananiambia hakika bin dhahiri anawahitaji kweli kweli kwenda kulipiza kile ambacho kilichokuwa kimewahi kutokea kwa misimu kadhaa hapo nyuma.
Safari hii sasa naanza kuona mwanamke anamtamani mume wake wa miaka yote, kwa sababu mimi binafsi tulikuwa tayari tushaanza kumchoka. Kuelekea Agosti 12 ni kweli tunakwenda kwenye mchezo mgumu, na ni mchezo ambao unakuwa na historia kubwa na utakuwa na mambo mengi na vitu vingi vitakwenda kutokea. Nikupe siri leo, ulikuwa ulijui hili. Naomba nitoe siri ambayo wanayanga wengi tulikuwa tunaomba ila tulikuwa hatukuweka hadharani. Hakuna dua tulikuwa tunaiomba sisi kama Simba achukue CRDB Federation Cup. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Simba tulikuwa tunamwombea achukue CRDB Federation Cup kwa sababu akishachukua lile kombe atavimba kichwa. Timu yake ile ile aloisajili dirisha dogo atabakia nayo. Kina Libasse, sio kina Ahula, kina nani na kadhalika. Hatataka kuongeza watu, atahitaji kutuliza tu kichwa chake, ajionea na timu bora na Yanga anamuweza. Sasa hivi sisi tumeamua kwenda kimya kimya. Na kimya kimya, kimya kingi kina mshindo. President Engineer Hersi, nina imani kabisa sisi kama wanayanga hatupendi sana kufungwa. Sisi tunapenda kushinda tu. Masuala ya matokeo ya draw na sare, sisi kama watu wa Yanga hatuyapendi. Yakitokea yanatokea kama mpira na tunakubali kwa sababu tupo kwenye nini? Tupo kwenye football. Kuelekea Agosti 12, Simba Sports Club ajipange. Atakutana na surprise ambayo hatawahi kuja kuifikiria hata siku moja. Viongozi wa matawi, mashabiki na wanachama, tarehe ilipotangazwa tu nje ya uwanja tushaanza kazi yetu. Ndani ya mwezi huu wote huu tunakaanga mbuli tu mpaka tarehe 12 inafikia, maisha mengine yataendelea. Ila Agosti 12 tumejipanga kisawasawa na tutahakikisha ndani ya ligi hii lazima tuweze kutawala. Lile kombe lao la ngao ya jamii lazima lianzie kwenda Jangwani, then mengine yatafuata.
Bwana, kumekuwa na minong'ono mingi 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 sana haswa kwa mashabiki wa Young Africans wakinong'ona kuhusiana na swala hili. Unataka niliseme au niliachia hapa hapa ndugu yangu?
Nimefurahi, sijajua swala gani. Twende kwenye pointi mzee.
Basi ngoja niliseme bwana, kuhusiana na hili tamasha ambalo limetokea hapa la Wape Tabasamu mkoani Morogoro. Wengi wanazungumza kwa nini wametumika mashabiki wengi wa Simba Sports Club na mashabiki wa Young Africans wengi wameachwa nje ya uwanja. Vipi? Minong'ono imekuwa mingi kweli kweli. Simba Sports Club wanaonekana wana mvuto kwa mashabiki wa Young Africans, ila nyinyi mnaoipambania timu yenu si chochote si lolote kwa wachezaji hao husika.
Mi binafsi kwanza, kwa ajili ya ile tamasha sio la Wape Tabasamu, mimi kama Chief Kizenga sijawahi kushiriki tamasha la mchezaji yoyote, sio wa Simba sio wa Yanga. Kwa hiyo hayo malalamiko unayosema wewe sasa kidogo yananipa mushkili na wasiwasi. Umeyapata wapi?
Na watu wanalalamika hawajaitwa.
Kwani kuna watu walioitwa ambao wa Simba wa Yanga akaachwa? Kuna watu walioitwa wa Simba kwa Yanga akaachwa?
Wengi wanalalamika hawana mvuto.
Binafsi labda nikwambie kitu kimoja. Inawezekana mimi ni mshabiki wa Yanga, ila rafiki yangu mkubwa sana mchungaji wa Simba. Kwa hiyo mambo yangu mengi binafsi Napenda kumshirikisha yeye kwa sababu huenda labda ana siri zangu au huenda labda nina haiba naye. Kuna session nyingi ambazo zilizokuwepo. Lakini kilichokuwepo kutokana na hayo matamasha yaliyokuwepo, mimi binafsi ni washauri tu wa mashabiki wa Yanga ambao wanaosema kama wamelalamika, ila mimi sijasikia kama kweli hilo swala limetokea. Hizo mambo binafsi ya mtu na mtu tuwaachie wenyewe, kwa sababu
Hujasikia?
sijasikia hizo mambo. Kwa sababu
Hujasikia wale wanaolalamika?
ila kingine nacho, hivi kweli inawezekana vipi katika maisha ya kawaida? Wewe nyumbani kwako una nyumba kubwa tu, unaishi na ndugu zako, una tukio lako, unaenda nyumba ya jirani, unamchukua jirani yako, unaenda naye kwenye mambo yako ya msingi ya muhimu, ambayo huku likitokea la kutokea yule jirani anakaa pembeni, alafu likitokea la kutokea umeumwa, umepasuka, umeumia, unakuja ndani kwenu unatibiwa nao hawa watu waliokuwa nyumbani kwako, ndio hao umekaa umelala kitandani, ndio pole sijui nini, ndio inakuwa kwenye mfumo huo. Jitafakarini, msimu ujao mjitafakari. Mimi nimemaliza hapo hapo.
Kama kuna mtego tu hapo.
Mimi nimeongea kishortcut, kirahisi.
Yaani kama wakizingua kuelekea msimu ujao, wakichoma tu kidogo.
Mimi binafsi nimeshaongea binafsi, mimi kama mimi. Mimi ujamaa ndio nazungumza.
Sasa hivi wewe jamaa una
Mimi kwanza ujamaa na mchezaji wa mpira sina. Hilo kila kitu niweke hadharani kabisa.
sikia taarifa wachezaji eh?
Urafiki mimi na mchezaji wa mpira sina, kwa sababu mimi mwenyewe jeshi la mtu mmoja tu, sina time. Umenifurahisha nitakusifia, ila umezingua, alafu kwenye uzinguaji wako kuna mara wanatakiwa watu waseme, wazungumze, mimi nitakwambia. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwenye mazingira ya hapa na pale, binafsi naomba sana viongozi, hebu tafakarini. Wachezaji wa Yanga hebu wapumzike. Haya mabonanza yamekuwa mengi. Kuelekea Agasti 12 imetokea tumepasuka na Simba. Hata kama tumuelewe mtu. Watu ligi imeisha, watu wengine wamepumzika, wamejificha, wengine hatujui wako wapi. Lakini unafungua macho Morogoro unamuona Max Nzengeli. Unafungua macho ili unamuona Max Nzengeli. Unafungua macho siku Alafu imekuja Agasti 12 mtu anakuwa unga kachoka. Huyu kachoka kwenye nini?
Na alipewa muda wa kupumzika.
Tupumzisheni wachezaji wetu, mpumzike. Tuna mechi ngumu, tumegewa mwezi huu mmoja. Wallace Karia, rais wa TFF, muda wa kuanza kuwalaumu TFF na bodi ya ligi, huo muda si atakato kufanya hata siku hiyo moja, kwa sababu chama cha mpira kinaongozwa na rais mwenye weledi sana kichwani na bodi yake ya ligi. Sioni kama kuna mahala yoyote ambao wanakosea kwenye baadhi ya kupanga baadhi ya mambo yao.
Baada ya ligi kuisha wametoa likizo.
Tujipange sisi wenyewe wenye timu zetu. Baada ya hapo tusianze kuwalaumu bodi ya ligi na TFF. Tunaanza wenyewe masiala masiala hapa. Mabonanza haya naona mechi tafu zinachezwa. Imetokea kavunjwa mtu. Mimi bwana naweza nikasema niwapongeze uongozi wa Simba kwa kuwahamasisha wachezaji wao na kuwakataza wasishiriki kwenye mabonanza ya aina yoyote. Wale jamaa wameanza kunitisha. Wamejipanga kweli kwa kuelekea misimu ijayo, wanamaanisha. Kwa nini wataki washiriki matamasha wachezaji wao? Kwa sababu wameshaona wamekaa misimu takribani mitano anatawala Yanga, hawataki hizo mambo. Unakwenda sasa hivi mchezaji wa Yanga eti ana ukaribu mkubwa na shabiki wa Simba tena wa ndani ambaye anaweza kupata chochote akakugusa akaja katokea madhara siku zijazo. Ni kitu ambacho hakifai. Simba na Yanga hatuna ujamaa. Na ndio maana ule umoja wa mashabiki sio vilabu va Taifa Stars, sijui influencers ya sports ya Taifa Stars sijui pale ile ambayo wanasema muunganika Simba Yanga Azamu, Yanga hawataki. Simba na Yanga hatuna umoja huo. Inapotokea ni swala la mpira, kila mmoja anapambana kwenye mpango wake, kwenye njia zake. Kwa hiyo inapotokea swala la hizi timu zikivaa huku nyekundu huku njano, pale inakuwa vita ya uwanjani. Nje ya uwanja kila mmoja atakutana na mwenzake mpango wake huko. Lakini swala la football libaki kuwa football na swala la mambo binafsi libaki kuwa la mambo binafsi. Binafsi ambao wanaolalamika sio ni na nini, watajua wenyewe na maisha yao. Kama hao na matamasha yao, wadina mambo yao hao hao. Manake kila mtu ikitokea limemkuta tatizo, kila mmoja dina nani na rafiki yake. Kwa hiyo mimi ambaye sio rafiki yako limekuta janga nataka kuongea, niache.
Shukrani sana.
Asante sana.